Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo limeanzisha mchakato wa kukusanya maoni ya washikadau kuhusiana na sera za baraza hilo kufanikisha huduma bora kwa wananchi. Eric Lumbasi na taarifa hii.
Wale wameingia Bungoma County because kuna wale pia wanahama kuja Bungoma County.
Kwenye mkutano na wadau katika kaunti ya Bungoma, afisa wa baraza hilo Francis Kundu anahoji kuwa hatua hiyo inapania kuhusisha maswala yanayowakumba wakazi tangu mwaka 2012.
Kuhusu idadi ya watu na maendeleo, na imefika wakati ambapo tumeona ya kwamba sera hii inafaa iweze kuangaliwa tena upya, tuweze kuingiza ndani mambo ambayo yanatokea kuhusiana na idadi ya watu na maendeleo. Tunajua ya kwamba kwa mfano sera ambayo tunatumia wakati huu iliweza kuundwa mwaka wa 2012, lakini kutoka wakati huo kuna zile social development goals ambazo zimeweza kuja. Kuna Agenda 2063 ya Africa, the Africa we want. Kuna Big Four agenda ambayo serikali wakati huu inazingatia, na kwa hivyo tunaona hii sera ya idadi ya watu na maendeleo haijaingiza ndani masuala kutokana na hizi mpangilio mpya wa maendeleo. Kwa hivyo wakati huu tumekuja hapa Bungoma ili kuweza kuwaeleza kuhusu sera ambayo tunayo wakati huu na ile ambayo tunataka kuleta iwe mpya, na tunachukua maoni kutoka kwa watu wa Bungoma waweze kutupatia yale ambao wanafikiria inafaa kuwekwa katika hii sera mpya ya idadi ya watu na maendeleo.
Ameongeza kuwa wamejitolea kuhakikisha maoni ya wananchi yanatekelezwa katika marekebisho ya sera hiyo, akisema zoezi hilo linatarajiwa kukamilika baada ya kuzuru kaunti zote nchini.
Na inabidi ya kwamba uweze kuongea na wananchi na kuweka maoni yao, inahitaji muda mrefu kuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo hatutarajii ya kwamba itakuwa tayari mwaka huu, la mwaka ujao pengine kwenda mwisho mwisho, kwa sababu sera hii tukishamaliza lazima itapelekwa katika bunge la kitaifa iweze kupitishwa. Tayari tumeshamaliza kaunti karibu 15. Sasa tunajaribu kumalizana na zile zingine 32, Bungoma ikiwa moja yao. Kwa hivyo katika hizo kaunti zingine ambazo tunaenda, tunahimiza wawakilishi wa wananchi pale waweze pia kutoa maoni yao ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kuboresha hii sera ambayo inakuja.
Haya yanajiri huku wakazi wakitaka utekelezwaji wa sera hizo kufanikishwa kuwawezesha kunufaika na huduma za serikali.
Ni kweli ya kwamba umetaja kwamba mara mingi sera ikiundwa kutekeleza inakuwa na shida. Kuna changamoto kadhaa ikikuja kutekeleza sera, na changamoto moja kuu ambayo naweza taja ni zile fedha za kuweza kutekeleza yale ambayo katika hiyo sera. Kwa hivyo tunatarajia kwamba pengine tutapata pesa ya kutosha kutoka kwa serikali yetu na pia kutoka kwa marafiki zetu wafadhili. Ikiwa tutaweza kupata pesa hiyo yote, basi tutaweza kutekeleza hii sera kwa njia kamilifu zaidi. Lakini ikiwa tutapata pesa ya kutosha, basi pengine tutaangalia ni mambo gani ya muhimu zaidi ambayo tunaweza kutekeleza kwanza, alafu ile ingine tukipata pesa baadaye tutaweza kutekeleza. Lakini tutaweza kujaribu. Kama hii sera ambayo tunayo wakati huu, tunaona ya kwamba licha ya kwamba hatukupata fedha ya kutosha, tunaona ya kwamba kuna yale mambo ambayo tumeweza kutimiza. Jambo moja kuu ni kwamba ukiangalia ile idadi ya watu ambao tulikuwa nayo kutokana na census ya 2009 na uangalie hii ya 2019, inaonyesha wazi tumeweza kupunguza idadi ya watu.
Wakazi wakitakiwa kujitokeza kwa wingi kuwasilisha maoni yao kwa baraza hili kuliwezesha kufanikisha malengo yake. Eric Lumbasi, West TV, wadi ya Township, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.